Mbunge wa Kyadondo Mashariki Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amefikishwa katika mahakama ya Gulu ambapo anashtakiwa kwa makosa ya uhaini. Mbunge alikamatwa muda mfupi baada ya kuachiliwa na mahakama ya kijeshi na kupelekwa katika mahakama hiyo ambapo alisomewa mashtaka hayo. Kukamatwa kwake kumezua hali ya mshike mshike nchini Uganda, huku wengi wakikashifu hatua hiyo. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko jijini Kampala na anaungana nasi moja kwa moja. Hassan, hujambo? Kuna yale mashtaka ambayo ni mapya kwa Bobi Wine, pamoja na kuwa sasa atazuiliwa kwa rumande kwa siku ngapi zaidi?
Naam, sasa tunasubiri kuona ni siku ngapi ambazo atakuwa mwenye kuzuiliwa, lakini wanasema kwamba watakuwa wanamzuia katika kituo cha afya ambapo ataendelea kupokea matibabu kutokana na madai ya mateso ambayo alipokea mkononi mwa wanajeshi wa nchini humo Uganda. Lakini yale mashtaka ambayo amefunguliwa tena upya baada ya kupatikana kutokuwa na mashtaka katika mahakama ya kijeshi ni pamoja na ugaidi, uhaini, uharibifu wa mali sawia na shtaka lingine ambalo ni la kuchochea ghasia kufanyika katika eneo ambalo tunaambiwa kwamba kuna gari ya mojawapo ya gari katika msafara wa Rais Yoweri Museveni ilirushiwa mawe. Hivyo basi mashtaka hayo ndio yanamkabili na sasa yuko mikononi mwa maafisa wa polisi ambao wanasema kwamba watakuwa wanamweka katika rumande chini ya uangalizi wa madaktari na wataruhusu madaktari wake waweze pia wenye kuwa wenye kumtibu. Lakini kwa sasa tunasubiri kusikia uamuzi wa mahakama hiyo ya kawaida itakuwa ni ipi, iwapo ataachiliwa kwa dhamana na kuendelea kujitibu mwenyewe ama atakuwa ni mwenye kuachiliwa, atakuwa ni mwenye kuzuiliwa katika rumande na kuendelea kutibiwa na madaktari wa kiserikali. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini hali imerejea. Kuna kimya ambacho ni kimya ambacho wengi wa wanahabari ambao tunazungumza nao hapo wanasema ni kimya ambacho kina mshindo fulani, manake hali haijarejea jinsi ilivyokuwa hapo kawaida, na ni hali ambayo ni ya taharuki fulani ambayo iko katika anga na huenda machafuko yakazuka wakati wowote, lakini ni matumaini kwamba ya wengi ambao haswa wafanyabiashara katika maeneo haya ya Chiseka Market wanasema kwamba hawataki machafuko hayo yafanyike, manake hapa ndipo huwa vurumai huzuka na huathiri vibaya sana biashara zao.
Naam, asante sana Hassan Mugambi hapo kutoka Kampala. Atakuwa anatupa maelezo kamili katika taarifa zetu za baadaye akiwa anashirikiana na mwanahabari mwenzetu Asha Mwilu. Na hapa jijini Nairobi, maandamano yamefanyika kuhusu kukamatwa kwa Bobi Wine. Baadhi ya raia wa Uganda wanaoishi Kenya wameandamana nje ya ubalozi wa Uganda hapa nchini kulalamikia kukamatwa kwa mbunge huyo. Agnes Olo anaungana nasi hivi sasa kwa njia moja kwa moja na maelezo zaidi.